Mtoro TV.
Na mtazamaji wa Mtoro TV, salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nikukaribishe ikiwa leo ni siku nyingine katika mwendelezo wa sehemu ya pili ya kipindi hiki Mgeni Wetu. Na studioni bado niko na Sheikh Hamisi Suleiman, historia ya Sheikh Hamisi na wachimba madini. Bila shaka utakuwa ulifuatilia sehemu ya kwanza yenye kisa msisimko akizungumza Sheikh Hamisi wakati wa madrasa kule watoto walivyokuwa wakianguka, lakini akihitimisha kwa kusema nia ya dhati kabisa ukiwa nayo, nia ni upanga mkali sana. Yote haya tuliyaona katika sehemu ya kwanza ya mwendelezo wa kipindi hiki Mgeni Wetu na historia ya Sheikh Hamisi na wachimba madini. Sheikh Hamisi, kwa mara nyingine niseme karibu sana.
Naam, shukran sana.
Na tulihitimisha tukiwaacha wafuatiliaji wetu, na nimeona komenti nyingi ambazo wameanza kuzizungumza, wengi wakiwa wameguswa na lile, nadhani hata wewe uliziona katika mitandao hii ya kijamii.
Hakika. Hakika. Na mmoja nilimuona aka comment akasema yani wewe shehe wewe. No.
Mimi mwenyewe nilishtuka wakati tunazungumza ile historia yako sehemu ya kwanza.
Du.
Sasa unaondoka Shinyanga sasa, unaelekea Maganzo baada ya dua kwa yule mzee kuwa imefanikiwa.
Ndio.
Ilikuwaje pale?
Sasa tulipofika Maganzo,
Sheikh Hamisi huja wasalimia wageni. Hii sehemu ya pili.
ala kwanza assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Alhamdulillah. Alhamdulillahi rabbil alamin. Thumma salatu wassalamu ala rasulillahi Muhammad wa alihi wa ashabihi wasallam. Amma ba'd, mutabi'una al-a'izza, ikhwan, ndugu zangu. Ama baada ya kumshukuru Allah tabaraka wa taala na kuzihitaji rehma na amani zake subhanahu wa subhana zimfike mbora wa umma huu ambaye si mwingine bali ni Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, mtume ambaye ametumwa kwetu sisi kwa sifa za kede kede pale Allah alipomsifia akisema innaka la'ala khulqin adhim.
Sallallahu alaihi wasallam.
Ama Sheikh Mungia, unaniuliza safari sasa kutoka Shinyanga mjini kwenda Maganzo
Naam. Kwenda Maganzo. Ile ya kwanza ilifanyikia Maganzo, eh? Ile dua kwa yule mzee Shinyanga mjini.
kwa yule mzee pale pale nani Shinyanga mjini,
Kwa hiyo akawaeleza wengine,
nadhani ni mtaa inaitwa Kaunda Street, kitu kama hicho, ni kidogo lakini kama Kaunda Street vile.
taarifa za Hamisi Sulemani zikasambaa. Naona sasa zinasambaa kwa wema.
Yes, sambaa kwa wema, mashallah, alhamdulillah. Basi alipomweleza yule mzee ambaye yeye yuko Maganzo, ikabidi yule mzee akaja kutuchukua.
Ndio. Si kwa kuwatumia nauli, kaja mwenyewe.
Mimi kaja mwenyewe na gari yake mwenyewe, kaja kutuchukua, tukaenda mpaka Maganzo. Tulipofika pale akanambia sasa mimi bana, ndo akaanza kutupa ule uhalisia wake, wala na mimi nitautoa tu kwa uchache tu, yani kwamba yeye ni mtu ambaye anajishughulisha na madini na umri wake ameutumia mwingi sana kuwepo pale Maganzo kwa ajili ya uchimbaji wa madini ya hayo ya alimasi, na umri wake takriban umeshakwenda sasa, maanake mpaka zile shaiba zimeshakuwa katika nini kichwa chake nini zile mvi.
Kwa naam. Wa madini.
Maanake nikisema shaiba watu wanaweza wakashangaa shaiba ni kitu gani? Shaiba ni zile mvi tena zimeshakuwa nyingi sana kichwani, la bado hajawa yani katika ile kipato ambacho kinachostahiki kuendana na muda aliyotumia katika kazi hiyo ya uchimbaji wa madini ni muda mrefu, na kile alichokipata hakiendani na uhalisia. Kwa angependa Mwenyezi Mungu amuongezee fungu kwa sababu Mungu akiwa amekupangia hivi ndio kadari yake alivyokupangia, lakini kwa kadari yake hiyo hiyo Sheikh Mungia unaweza kumuomba kupitia kadari yake hiyo hiyo akakuongezea fungu lingine na linginelo na linginelo.
Tayeb.
Allah si mchoyo kama sisi wanadamu jinsi tulivyo.
Ndio tunarudi pale katika nukuu ya sehemu ya kwanza, nia.
Nia. Anasema Mtume anasema innamal a'malu binniyat.
Niati, naam.
Kwa hiyo akawa amenichukua mimi na jopo langu tukaenda kule kwenye machimbo madogo madogo sasa ya wale wachimba, akaenda kutuonyesha ile majaruba yake na nini na nini, bana mimi jambo langu moja ili hapa na hawa ndio wachimbaji wangu.
Naam.
Akatupeleka tena sehemu nyingine akatuonyesha tena jaruba lingine akasema na hawa ndio wachimbaji wangu na yani hivyo yani.
Ni vijieneo tu kama miguu 15 tu hivi ndio mtu anamiliki vile yani.
Anachimba.
Basi mimi nikaangalia mazingira na nikawaangalia wafanyakazi wenyewe wale ambao ndio wachimbaji wenyewe. Sikusema kitu, mimi nikarudi na wenzangu. Kipindi hicho wakati huo tunaenda kule, nilikuambia na rafiki yangu kipenzi alikuwa anaitwa Yusuf, na akiona hii atafurahi sana.
Yusuf. Naam, nakumbuka hiyo.
So shehe umeamua
Labda hapo hapo. Kwa sasa yuko wapi?
kwa sababu Mungia
Kwa sasa yuko wapi?
umenichoko.
Hapa Dar es Salaam.
Yupo hapa hapa Dar es Salaam.
Tuendelee.
Yupo hapa hapa. Wanasema Sheikh Hamisi una hatari wewe. Kwa nini? Sasa sasa yeye ndio kuna mazito aliyomkuta yani. Sasa nikasema kwa sababu hii kazi ni nzito, ngoja nimtafute watu wote hata wawili hivi niweze kuwapa muongozo wa namna gani ya kuweza kulifanya hili. Watu Waswahili wanasema kitu kizuri kula na wenzio.
Sawa sawa.
Unajua unapokuwa mchoyo inakuwa si vyema. Unapotoa na ndivyo Mungu anavyokuzidishia.
Anavyokupa.
Basi nikawapata mabwana fulani wenyewe tulikuwa pale pale Maganzo, ambao wao walikuwa na ni kama waumini tu wa kawaida tu, lakini hawana zile ulumu za haya mambo ya kucheza na majini, mashetani, nini nini, vitu kama hivyo yani. Alikuwepo bwana mmoja anaitwa Masud na mwingine anaitwa Abdallah.
Naam.
Hawa kabila lao ni Wahaya, ndo ni watu wa Bukoba, lakini tuliwakuta pale na wao walikuwa katika mambo ya uchimbaji wa madini, ila mashallah ni sala tano, alhamdulillah, mashallah.
Wa madini.
Nikamwambia basi ndugu zangu, naomba tushirikiane katika jambo fulani hivi nataka kulifanya, na pengine na ninyi mnaweza mkapata mazia ndani yake. Basi tulikuwa wamekubali. Nikamwambia hii kazi itachukua ndani ya wiki moja, kabla ya kwanza ya kwenda kufanya chochote huko. Hii kazi itachukua wiki nzima, na wiki nzima yenyewe ni ndani.
Wiki nzima.
Kwa hiyo kama mna watoto, mna familia, mna wake, ni bora nimwambie huyu mzee akupeni fungu lenu mliagize nyumbani kabisa.
Ili tukianza hapa ndani ya wiki nzima kwamba hatutoki.
Isije kaanza tena kusema kwamba sijui watoto hawajala huku, watoto hawana nauli ya shule, sijui watoto hivi. Yaani hayo tuyamalize. Na kweli yule mzee mashallah alitugawia fungu. Sheikh Hamisi, wewe la kwako hili hapa, na haya mengine utawapa wenzio.
Shamisi, kulikuwa na siri gani hapa?
Kwa nini? Kwa nini Sheikh Mungia?
Naona kama vile kwamba unazuia watu wasitoke, yani wakati unataka kuanza ile shughuli yako ya kumwomba Mungu.
Kwa sababu pale pana siri Sheikh Mungia, mnapokuwa zile siku saba ndio mnajiandaa. Kwanza mnajipamba kwa mambo mazuri. Unaona? Yale mambo mnayoendea kule ni mazito sana yani. Kule kuna vingunge hasa wa kishetani wapo kule. Kuna majabari wa kijini wapo kule. Utaenda tu huko hivi pekupeku tu hivi Sheikh Mungia. So unataka uende ukapotee huko.
Naam, twende. Akalifanya lile, mkaipanga siku.
Tukaipanga siku. Kwa hiyo wale wakawa wamekabidhiwa zile posho zao, wakawa wameacha kwa familia, na wakawa wamewaaga rasmi ya kwamba ndani ya wiki nzima hatakuwa na mawasiliano ya kifamilia kwa sababu kuna shughuli tunaenda kuifanya.
Wameacha kwa familia, sisi hatutokuja.
Basi tukakaa mle ndani. Lakini wakati huo nikiwa na haya mafuta haya.
Naam. Haya ambao ulinionyesha katika kipindi chetu cha kwanza.
Haya yenyewe haya wallah, haya yenyewe yalikuwepo tu, ambayo yenyewe mimi nishaandaa, nilikuwa nimeshaandaa toka huko awali. Unaona? Ni basi tu kwamba sikuwa na mtu ambaye anahitaji yale hayo mambo ya madini. Na wala nilikuwa sifikiri kwamba eti wale wachimba madini huwa wanakutana na vikwazo fulani ambavyo vingeweza kuwapeleka.
Kipindi kile Sheikh Hamisi alikuwa kwenye ubora package kama hii.
Ilikuwa kawaida. Hii sasa simewaletea kisasa zaidi.
Kisasa zaidi. Naam.
Kule unapewa tu nikachupa tu, ilikuwa nikachupa kadogo ambako umefunga na kizibo, alafu umechukua na zile wallah, halafu unachukua na ile mifuko ile katazwa ile ya zamani ile rambo, wallah.
Vile vichupa ambavyo tulizoea vya zamani vya PPF ya zamani. Ile ishakatazwa ile.
Kwa hiyo ndo unafungia kwa juu ili kwamba ikija kufumuka yakimwagika basi
Yasimwagike, yamwagike ndani ya mfuko.
kizamani zaidi.
Mtazamaji, Mtazamaji wa Mtoro TV, Shekhe hapa anasema kizamani, tena anasisitiza kizamani zaidi. Mafuta yalikuwa yakiwekwa kwenye kichupa kidogo kwa wale ambao tulikuwa tunachoma sindano hospitali, na mpaka sasa bado vichupa vile vinaendelea kuwepo. Ni vichupa vidogodogo hivi ambavyo juu yake kunakuwa na kifuniko cha mpira. Lakini pia akizungumza kwamba zamani mafuta yale yalikuwa yakiwekwa kwenye mfuko wa nylon, ili hata kama itatokea kile kifuniko ama kile kipira cha juu kinatoka, basi yale mafuta kama yatamwagika yamwagikie ndani ya mfuko. Ndani ya historia hii ya Sheikh Hamisi na wachimba madini kuna mengi utasikia. Umesikia sehemu ya kwanza, leo tuko sehemu ya pili. Hakikisha simu yako ina bando vizuri, lakini pia namba hii ambayo iko hapa chini ndio namba ya Sheikh Hamisi. Mengi utayapata, uliza utajibiwa, na kile ambacho unataka ukifahamu zaidi, Sheikh Hamisi yupo kwa ajili yangu mimi na wewe kwa ajili ya kutusaidia. Naam,
Naam. Basi ikafika siku miongoni mwa siku ambayo kwa mujibu wa jambo lenyewe namna lilivyo, tukaingia ndani ya dua rasmi, na tukiwa tumeanza na siku sisemi saa 1 jioni ya hiyo siku hiyo.
mnaanza dua. Naona hapa kwenye siku unakuwa unanikwepa sana.
Acha hiyo, acha idadi tunasema hiyo
Sasa kwa sababu unasema kwamba muda ambao umeanza dua ni saa 1, na nakumbuka katika sehemu yetu ya kwanza tukizungumza dua ambayo ilifanyika kule madrasa, mlifanyia ndani madrasa.
saa 1
Hii sasa nyumbani kwa yule mzee Maganzo ni nyumbani, sio eneo la tukio kule.
kwa yule mzee nyumbani. Hapana, niliwaambia sehemu ya tukio hatuwezi tukaenda wakati bado hakuna maandalizi.
Naam, tuendelee.
Yaani haya maandalizi tutakayoyafanya ndani ya siku 7 ndio kama ukisikia mashoka, mapanga, masululu, majembe, manyundo, mishale ya kwenda kupambana na wale viumbe waliopo huko, lazima tukusanyie hapa.
Zana za kazi lazima tukusanyie huku kwanza.
Ukienda kichwa kichwa kule utaenda kuumia tu
Naam, saa 1 usiku hiyo.
saa 1. Kwa sababu siku kikawaida inaanza baada tu ya magharibi, ile saa 1 ya jioni ndo siku hasa inaanza.
Naam.
Kwa hiyo saa 1 ndipo tukaweza kuanza. Na kuanza kwenyewe utaratibu ulikuwa ni kama hivi tulivyokaa kwa hapa hapa tulipo hapa.
Naam.
Kibla si ni huku.
Naam.
Ehe. Na kile chumba ni pembe 4. Mimi mwenyewe nilikaa upande wa huku, yani kusini upande wa kulia.
Upande wa kulia.
Ndugu yangu Yusufu alikaa kusini upande wa kushoto kwenye pembe.
Upande wa kushoto. Kwa maana hiyo mkawa mnatazamana.
Hapana, wote tunaelekea kibla.
Okay, sawa.
Halafu bwana Masudi alikuwa amekaa kaskazini upande wa kulia ni mwa pembe lile, na huyu bwana Abdallah amekaa kaskazini upande wa kushoto mwa pembe ya chumba.
Naam. Upande wa pembe.
Kwa hiyo tulikuwa tumegawana katika hali za namna hiyo, na kila mmoja alikuwa na zile bukhurati zake zile, tabikhiri zake zile ambazo alikuwa akifukiza pale kulingana na kile ambacho anachokifanyia kisomo. Sasa huyu bwana Masudi alikuwa nilimpa asome suratu al-Ikhlas, yani qul huwallahu ahad Allahu samad, sawa, kwa idadi maalum.
Naam.
Na kila kipindi cha sala ya faradhi ilikuwa tunarejea kwa idadi maalum, na kila mmoja kwa idadi yake, hizo idadi ambazo zinakuwa zikifanana.
Maalum.
Halafu huyu bwana Abdallah tukampa akapata nini, suratul Shams, washamsi wa duhaha, sawa.
Naam. Shamsi kwa.
Bwana Yusuf huyu akawa anasoma suratul Jinni. Halafu mimi huku kuna ilikuwa ni dua maalumu ambayo ndo ya jamu sasa ya kujumuisha, yani kuunganisha ile power yani ya kuweza kwenda ya Mwenyezi Mungu.
Mjumuisho sasa. Aiwa.
Sasa twende tukapambane huko. Lakini nikatoa tahadhari. Afadhali rafiki yangu Yusuf kidogo yeye alikuwa tayari ashawahi kuyaona, tushawahi kukutana nayo sana. Majuzi kati hapa nilikupaga story ya Pemba kule kwa wale waliozika zile rupia.
Naam.
Japokuwa nilieleza kwa juu juu tu, lakini palitokea vituko kule yani kwa ajili ya mambo ya rupia zile zilizozikwa ardhini.
Kwa juu, naam.
Basi nikawaambia sasa hawa ambao ni wageni, Nikamwambia jamani, tunafanya, lakini zipo muujizat au zipo bishara za aina mbalimbali au malakuti ya Allah, yani zile tukufu za Allah zinaweza zikakudhihirikia. Unajua, unapozidi kujisogeza kwa Mwenyezi Mungu, Sheikh Mungia, kuna utofauti wako wewe mwenyewe automatically wa kimwili na kinafsi, tofauti na mtu mwingine.
Tayib.
Yani iko hivyo yani. Yani wewe kama ukidumu kwa kumwita Mwenyezi Mungu labda Allahu Akbar, Allahu Akbar, yani ukadumu katika hali za namna hiyo, kuna vitu fulani huwa vinakuja kwako automatically, tofauti na huyu ambaye asiyekuwa na hiyo dhikri. Ndio maana Allah anasema ala bidhikrillahi tatma'innul qulub.
Naam.
Sikieni la mgambo likilia kuna jambo, ala la mgambo likilia kuna jambo, sikieni.
Jambo.
Hakika kumtaja Mwenyezi Mungu kunatuliza nyoyo, yani ile wasiwasi wote unaondoka. Mimi sijui nitakula nini, huwa zinakuja tu automatically, yani wenyewe wanasema from nowhere, yani unajikuta umefanikiwa yani. Sasa nikawaambia hao mabwana, nikawaambia kuweni makini, kuna mambo kadha wa kadha yanaweza kukutokeeni, usihamanike ndani ya ile dua, usistuke, usiogope, usitetereshwe, we endelea kusoma, fanya kisomo chako kile nilichokuelekeza.
Ndani ya ile dua
Tukaanza siku ya kwanza, siku ya pili, siku ya tatu. Siku ya tatu jioni, huku kote kupo shwari. Bwana Masudi, Bwana Abdallah, mimi huku nipo shwari.
Yusufu,
Yusufu hapa kikatokea kizaazaa. Kizaazaa kwake kilichotokea, kumbuka hapa tunajiandaa kwenda kufanyaje? Kuwafukuza mashetani waliopo kwenye machimbo ya madini,
ndio haya maandalizi, mnaandaa silaha za maangamizi hapa,
ili waje wa Allah wapate riziki. Kwa nini mashetani yanakuja kuzuia zuia tu?
unawanyima
Mtu anachimba mamichanga, anachekecha anachekecha, akiangalia haoni kitu, anaona ni mawe anatupa, kumbe unatupa dhahabu, unatupa almasi.
hamna kitu
Sema waja'alna min bayni aydihim sadda wa min khalfihim sadda fa aghshaynahum fahum la yubsiruna. Sheikh, ushafanywa ile ghishau ile.
bado,
Ni hatari Sheikh, ukifanywa ghishau yani unakuwa huoni yani. Yale macho ya kawaida yani yanafifishwa yani.
yanafifishwa yale,
Unaona kinyume chake. Kama jinsi wale wachawi wa Firauni walipokuja kupambana na Nabii Musa, advertise ya kwanza kuitengeneza ni kuroga macho ya watu. Kwa sababu kama usiporoga macho ya watu, kile kinachofanyika
watakuwa wanaona.
Na Mungu akaeleza katika Qur'an, wasaharu ayuna nasa, wakaroga macho ya watu. Tena wastarhabuhum, wakawatisha yani yale macho yakitazama, kwanza amerogeka cha kwanza. Pia kwa sababu yamerogeka, kile kinachoonekana si halisi ya majibu yanayorudishwa na yale macho, halafu yale macho yanarudisha kitisho. Yani kana kwamba kuna kitu kimeonekana pale cha hatari. Sasa yale majibu yakisharudi yanakwenda kwenye akili, kwenye moyo. Unaambiwa kile kilichoko pale ni hatari, kimbia, utaumia. Kumbe maskini Mungu hamna chochote. Ni chawi tu hizi.
Ikawaje kwa Sheikh Yusuf?
Sasa kwa Sheikh Yusuf, mmoja ya miujiza iliyotokea kwake, huu ndugu yangu Yusuf, yeye akaona kwa sababu kule mbele kule kwenye ile kuta ya mbele kule ambako ndio tulikuwa tumeelekea, ambao ndio tunasema ndio upande wa kibla kule, kulikuwa na dirisha, kadirisha kadogo tu hivi, na ndio chumba hicho kimoja kilikuwa na dirisha moja tu.
Kimoja.
Yule ndugu yangu Yusufu yule akasema, kwanza hakusema chochote.
Naam.
Si tuko huyu anaendelea kul huwallahu ahad Allahu samad lam yalid walam yulad, huyu wa shamsi wa duhaha wal qamari idha talaha wa nahari idha.
Yeye anasoma surati Jini,
Alafu mimi huku niko nafanya ile dua ambayo ndo wallah.
dua ya mjumuisho,
Huyu huku tukasikia kimya.
hasomi sasa.
Sasa kwa kawaida Sheikh Mungia uko unasoma bismillahir rahmanir rahim alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yawmiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta alaihim ghairil maghdubi alaihim waladdallin. Wakati wote mlikuwa mkisoma, alafu huku unasikia kimya. Lazima ujiulize, mbona kama sauti moja sisikii?
Mbona sauti kama imekata?
Ndicho kilichotokea. Sasa na wale mabwana kwa sababu nao wameshazoea kivyo, kul huwallahu ahad Allahu samadu lam yalid, anaangalia kunyuma, mbona huku kama kuna sauti moja haipatikani.
Mtihani.
Sasa yule bwana yeye kilichomtokea ni kwamba alibakia tu ameshikilia masahafu yake hivi, halafu ametoa macho namna hii.
Msahafu.
Yaani alikaa kama mtu aliyepigwa shot, kama mtu aliyegandishwa, takriban dakika 20 akiwa tu ametoa macho hivi na machozi yanamtiririka.
Subhanallah.
Baadaye ndo kama akaja
Anashtuka sasa, anarudi.
sasa akawa analia sasa ile ya uhakika, kwa sababu ile machozi ilikuwa kimtoka mwanzoni ilikuwa sio ile ya uhalisia wa mwanadamu, sijui alikuwa yuko upande gani huko. Basi akaanza kulialia pale na nisi, na sisi tulikuwa tumefikia zile idadi zetu tumemaliza. Tukarudi kumuuliza ndugu yetu vipi? Anasema shekhe, acha,
Nini kimekukuta?
mimi nimeona kitu cha ajabu. Ajabu yake ni nini? Akasema unaona ile dirisha ile? Ile dirisha limeshuka lenyewe kama lenyewe, limeshuka mpaka chini pap. Yaani usawa wa sakafu. Halafu kule wakatoka kuku, akatoka kuku akiwa na vifaranga wake. Wamekuja mpaka karibu yake pale. Kisha wale vifaranga wakaanza kumuongelesha kwa lugha ambayo yeye mwenyewe hata haijui. Ila alichokisikia ni neno moja tu kutoka kwa yule mama wa kuku. Akaambiwa mwacheni huyo, bado hajazoea. Sawa? Mama akageuza na vifaranga vikageuza kufuata mpaka kwenye ile dirisha, dirisha likapanda, ndipo pale akaja kustuka.
Naye ndo anashtuka.
Bwana Abdallah akasema wewe acha uoga. Acha uoga, sisi tunapambana tupate madini hapa. Shekhe yuko hapa anatusimamia, usitake kuharibu. Sina nikamwambia msigombane.
Nilishazungumza
Nishawaelezeni mapema, hizi ni hali tu za kawaida, lakini ndio kuelekea fanikio lenyewe. Kule tunakokwenda kuna viumbe wa Allah. Ukisikia ile wayamnauna almauna, wapo kule.
maoni.
Sasa huwezi kwenda hivi hivi, lazima ujiandae na silaha zako. Haya, siku ile imepita, ikaja siku ya Jumanne. Siku ya Jumanne hapa pakawa shwari kwa huyu ndugu yangu Yusuf, ikahamia kwa Bwana Abdallah.
Sawa. Aliyesema acha uoga
Hapana, Masudi, acha Abdallah, Masudi.
ndo alisema
Masudi yeye ambaye ndio alikuwa akisoma kul huwallahu, akaona mayai yanatoka kwenye pembe ya huku alikokaa, alikuwa amekaa yule nani Abdallah.
Abdallah
Sasa yale mayai yanabilingita, yanapita pembele yake, ikifika kwenye ukuta
yanaenda kwake, yanavunjika, yanapotea.
sio anavunjika, ndio amepotea hapo. Sasa Abdallah huyu Masudi naye ikabidi sasa akawa ameingiwa tena na nini, na woga.
Masudi na ganzi.
Sasa badala ya kusoma ile hali, unajua kuna sauti ya kawaida, mtu ukimsikia anasoma katika sauti ya kawaida unajua, na sauti ya uoga unaijua. Ilikuwa qul huwallahu ahadu Allahu samad lam yalid wa lam yulad wa lam yakun lahu kufuwan ahad.
Allahu samad.
Badala yake sauti ikabadilika, Allahu ahad Allahu samad lam yalid wa lam yulad wa lam yakun lahu kufuwan ahad qul huwallahu ahad Allahu samad.
Kuhema sasa kule,
Mimi huku kwa sababu mimi yote hayo najua kimeshaiva huko.
ngoja niendelee tu hapa,
Tunapigana macho sasa, naomba endeleeni, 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 endeleeni.
mtihani.
Basi ile hali ikamtoweka. Sasa yeye ndo akaja kutuhadithi sasa. Bana, ilikuwaje sasa, mbona na wewe kama uko na utofauti ulioupata? Akasema shekhe, nilikuwa naona mayai yanatoka huku yanagaragara, yakifika hapa mbele yangu, napita mbele yangu kwa kasi ya ajabu, yakifika kwenye ukuta tu yamepotea.
Yakifika yanapotea.
Ile imenitisha. Kaambia wewe endelea tu. Sawa? Tukaja usiku wa Jumatano. Usiku wa Jumatano kwa kimya.
Nadhani kwenye dua mnaenda mwishoni sasa.
Yaani mchana pamoja na usiku wake. Tatizo wewe muongee unataka ujue ni siku gani niliyoanza.
Mimi nasema hapo mnaenda mwishoni.
Mwishoni siku gani? Kwani tumeanza siku gani mpaka useme mwishoni?
Aya, aya.
Tutakatisha hapo tena kwenye majaruba moja kwa moja. Naam.
Wewe bunge unachokonaza, unataka upate siri kwamba nilianza siku gani?
Nikwambie tu mtazamaji wa Mtoro TV, hii ni historia ya Sheikh Hamisi na wachimba madini, na nikiwa zaidi naendelea kumuuliza maswali yangu hapa mawili matatu, lakini pia kutokana na comments zenu, yale maswali ambayo mmeyauliza nyinyi, mimi nalazimika moja kwa moja kumuuliza na yeye kama hivi ambavyo unamuona.
Kia Mungu Allah.
Mara nyingi watu wa namna hii, watu wa dua, watu wa tiba hawa wanakuwa kuna vitu hawaviweki bayana, hasa kama vile ambavyo umesikia siku ya kwanza dua ambayo imefanyika madrasa hakusema ni siku gani, na hata hii ya kule Maganzo sasa baada ya kuwa amefika huku pia hasemi ni siku gani. Najaribu mtazamaji kuliweka lile ambalo wewe unataka liwe wazi kwamba labda walianza dua siku gani, ingawa hapa ametuambia tu kwamba hii dua ya siku ya kwanza wameanza saa 1 usiku. Naam, Sheikh Hamisi, tumalizie sehemu hii ya pili. Naona hiki kisa kirefu hiki, halafu kinasisimua mpaka mimi naanza kuogopa.
Kisa ni kirefu sana Sheikh wangu. Kisa ni kirefu na inshallah mayai.
Kule kuku kateremka, huku mayai.
Sasa tuseme tu sehemu ya siku nyingine tutakapokuja, kama itakuwa ni lini Mwenyezi Mungu atakapokuja kujalia, inshallah tutakuja kuelezea sehemu hiyo ya tatu kwamba ile siku
Naam. Mungu atupe uzima. Kwani Sheikh Hamisi muda naona na dakika kama 3-4 pale. Sheikh Abdallah kule yeye halijamtokea?
Abdallah hajatokewa na chochote.
Naam.
Na ndio nakwambia ile baada ya Masudi kutokewa, ile siku ya pili yake pakawa shwari.
Masudi. Naam.
Siku ya tatu ikarudi kwa nani?
Kwa Yusufu tena.
Kwa Bwana Yusuf. Sasa kwa Bwana Yusuf kilichotokea kwake ni pale pale alipokuwa amekaa, ule ukuta ule kwanza ulitengeneza kama wanasema ufa.
Ndio. Ufa. Naam.
Miale ni ufa.
Ndio.
Halafu ulipotengeneza ule ufa, ule ukuta mmoja ukajisogeza hivi na hiki kama mlango vile unafunguka vile, afu ukasogea hivi.
Naam, aiwa.
Alafu kwa mbali kule sasa akamuona mwanamama mrembo sana sana sana, nywele zimemwagika mpaka huko nyuma, kavaa nguo za blue zinang'ara kweli kweli yani. Halafu anakuja na hakanyagi chini, anatembea hewani tu namna hii. Kafika mpaka eneo lake pale, kisha anamwambia njoo twende sasa. Anamwambia njoo. Kwanza akampa salamu, salamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Hakuweza kujibu sasa huyu, yeye akabaki tu ameshangaa.
Naam, ndio.
Sasa haya ninayokueleza ni ambao ni mrejesho wa yeye baada ya kuwa wallahi
Amerudi katika hali ya kawaida. Sehemu iliyopita, sehemu ya kwanza Sheikh Hamisi tulizungumzia mafuta ya hazina haya, na nikakwambia sehemu ya pili nitakupa nafasi walau dakika 3-4 kuyaelezea.
ndio.
Labda sasa twende haya, nadhani mujarabu kwenye madini haya.
Haya ni mafuta ambayo ndio moja ambayo ilienda kutumika siku hiyo. Licha ile dua ya kufanya sasa maombi kwa Mwenyezi Mungu, Mwenyezi Mungu ajalie yule baba na wachimbaji wake waweze kupata madini na vile zile tunaita mawani, yani nikisema mawani kwa wale wataalamu wa fani za mambo ya mashetani shetani na nini na nini, wanajua nini ninachokikusudia yani.
Wafanikiwa. Naam.
Yani kuondosha zile kama Kiswahili naweza kusema vizuizi yani. Ambao vizuizi ndio hayo mashetani. Wapo mashetani wa aina nyingi ambao wanazuilia watu katika hali za namna hiyo. Sasa unapokuwa na mafuta haya, maana yake ni kwamba wewe unajihakikishia yani kutosogelewa na shetani yoyote ambaye anahusika na mambo ya madini au katika maeneo ya madini au sehemu yoyote, hata wale ambao masonara wale. Wapo masonara shekhe, wana maduka yao huko, lakini maduka yale yanakuwa hayafanyi vizuri, mauzo pengine hakuna, mauzo ni hafifu, lakini pia hata baadhi ya vitu vyao vya madini mle ndani vinapotea tu, na hatimaye kuanza kuwashutumu hata wafanyakazi.
Naam. Naam. Umeniibia, umeniibia.
Umeona, umeniibia. Kumbe majini nao wana kawaida ya kuiba almasi, dhahabu, sijui tuseme madini yale. Majini wana kawaida ya kuiba, na inshallah ipo siku nitakuja kueleza namna gani majini wanavyoweza kuiba.
Naam.
Yaani licha ya yale kufumba macho usiweze kuona madini katika ardhi, bado pia yanaweza kukuibia madini ambayo tayari unayo haya hapa na ukakuta yamepungua. Kama ilikuwa ni mawe 7 au 30 ukakuta yapo 24. Na mkaanza kugombana hapo, mkaumizana, mkapigana, ikawa ni tatizo pia.
Wakati tunahitimisha sehemu yetu ya kwanza ulisema utakuja na siri mbili muhimu za mafuta haya.
Mafuta haya
Naam. Leo nataka utoe moja tu.
Hii ni sehemu ya kwanza.
Naam.
Na ni sehemu ya pili ambayo ni ile ya historia ya dua yenyewe.
Historia. Naam.
Ingawa sijataka kuiweka bayana kwamba ni dua gani, kwa sababu shekhe, unajua huwezi kuweka silaha zote hewani. Ni kumweleza tu mtu uhalisia wa namna gani ilivyokuwa. Lakini haya mafuta ambayo ningependa tu kuelezea ni kwa wale ambao ni wachimba madini, inatakiwa wajipulizie wakati wanapoenda katika madini yao.
Wanapoingia kwenye mashimo tuseme.
Wallah, kwenye mashimo. Kuna wale ambao wanaenda chini zaidi kama wale wa mambo ya madhahabu wale kadhalika, lakini hawa wanani wa maalimasi hawa sidhani kama nilivyowakuta mimi pale ni kina kidogo sana, hawaendi sana yani. Ingawa sijui huko kwingine kama watakuwa wanaenda sana, lakini kwa wale mimi niliowaona wanaenda kina kidogo. Kwa hiyo unaweza kuwa ukapakaa katika hali ya namna hiyo na ukaendelea, ile inakuondoshea ule ukingo ambapo kuto kuona zile mali, ukawa unatupa yale mamichanga ukasema kwamba humu hamna kitu, kumbe mali zipo.
Mali zimo.
Kama jinsi ilivyotokea wakati huo, ndio nitakuja kueleza. Kuna vijimawe vilikuwa vikipatikana, yule mzee ananiletea anasema, haya, hivi vijimawe hivi vikishaanza kuonekana ni moja ya dalili ya kwanza kufikia yale madini. Na nadhani hii ni dalili tosha, kwa sababu kabla wewe hujaja kuanza kufanya hizi kazi, hata haya mawe mawe haya ambayo ndio kama ishara tulikuwa hatuyaoni, lakini hivi sasa yanaanza kuja kwa wingi. Maana yake muda wote tunaweza tukapiga jiwe, tunaweza tukapiga jiwe
Labda nikija hapa hapa tu kwamba kwenye uchimbaji kunakuwa na cheni zile, labda kunakuwa na msimamizi, kunakuwa na supervisor, kunakuwa na mwenye shimo mwenyewe na kunakuwa na wale wachimbaji. Haya anatakiwa zaidi atumie nani?
wote tu, mwenye mali na wale wachimbaji wenyewe, wote watumie.
Timu nzima ile. Mtazamaji wa Mtoro TV, mafuta haya maalum kabisa, mafuta ya hazina, si kwangu mimi tu, basi chaneli nzima kwenu nyinyi watu wa madini ama wachimbaji ambao mnaingia kwenye mashimo ya dhahabu, mashimo ya almasi na madini kadha wa kadha yaliyopo ndani ya nchi yetu ya Tanzania. Hamisi Suleiman yupo kwa ajili hii, na kipindi hiki ni mgeni wetu, historia ya Sheikh Hamisi na wachimba madini. Leo tukiwa tumezungumza sehemu ya pili, visa vikiwa vinaendelea kusisimua kadri tunavyoendelea kwenda. Ikiwa hii ni sehemu ya pili iko hivi, sehemu ya tatu ikoje? Endelea kufuatilia Mtoro TV, elimika nasi. Sehemu ya tatu itafuata. Nikushukuru kuweza kuangalia sehemu ya kwanza, lakini pia kuangalia sehemu ya pili. Namba hii ya chini ambayo iko hapa ndio namba ya Sheikh Hamisi. Sheikh Hamisi, sehemu ya tatu tuje na nini? Maana historia yako mpaka kuna muda napata ganzi kidogo.
Sehemu ya tatu nitakuja tu kumalizia tu hiyo nukta ya huyu ndugu yangu Yusufu alipomwona yule mama katokelezea.
Yusufu
Halafu nitakuja kuwaelezea yule bwana Abdallah alipata kuzimia kuanzia ambaye ndio alikuwa ni mbishi, akiona kwamba kwa nini uogope wakati sisi tunaenda kuipata mali.
na ile imemkuta sasa. Ndio maana nikasema na ile imemkuta.
Alizimia kuanzia mida ya saa 6 usiku akaja kuzinduka saa 3 asubuhi.
Hamisi Suleiman hajapata mtihani wowote hapo.
Sasa wewe fundi anapataje mtihani sasa?
Si pengine kajaribiwa na yale majina ambayo yako kule. Mtazamaji wa Mtoro TV, huu ni mwisho wa sehemu ya pili ya kipindi hiki, mgeni wetu historia ya Sheikh Hamisi na wachimba madini. Niwashukuru kameramani wangu, kamera namba 1 Jafari Shings, kamera namba 2 ni Zuberi Kisule, na mimi hapa studio ni Sheikh Mungia, nikimshukuru pia director wangu msimamizi kuhakikisha kwamba unayapata haya, Abedi Mbonda. Basi endelea kusubscribe Masjid Mtoro. Tukutane sehemu ya tatu, historia ya Sheikh Hamisi na wachimba madini. Wabillahi tawfik.
Hii ni Mtoro TV.